Aaron Cheruiyot anasema ati watakuja wamshike Riggy G. Nyinyi mtakubali? Wangapi wasema hatutakubali, tutatoka zote zote zote? Wadhubutu, wadhubutu, wadhubutu. Because you cannot radicalize the Kenyan people. Enough is enough. Kenya will never take abductions. Kenya will never take intimidation of their leaders. William Ruto, ujue mimi niingie hiyo maneno kabla ya nyinyi nyote, si ni kweli? Naweza kupima kiongozi nikajua ni kiongozi. Huwezi kuzuia Riggy G asiwe kiongozi katika Kenya hii, haiwezekani. Ulimtoa nguo wakasema impeach, mimi nikatoa amri kwa Wiper Patriotic Front nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper, mko tayari? Si nyinyi ni wakombozi? Kiharu ndio wakombozi nambari moja. Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari Kiharu leo hii kukomboa nchi yao? Tumetosheka. Kwa hivyo wadhubutu kuleta mahangaiko. Sisi wengine wanasheria, nikalili ndugu huyu mwingine wasalimie. Hapa tuna wakili Njiru na muamrisha ni mtu wa Wiper. Na muamarisha mambo ya Smartmatic. Vijana wamesema hashtag tuko kadi. Mko hivyo? Hashtag mko kadi. Hata hiyo hashtag Ruto anataka kunyakua. Wangapi wanasema hamtamkubali anyakue hashtag yenu? Kwa hivyo nyinyi chukueni kura kuanzia tarehe 29. Tunawahakikishia sisi kama United Alternative Government, mkichukua kura zenu tutahakikisha tunazilinda. Safari hii ni kukomboa Kenya. Safari hii hakutakuwa wizi. Ukiiba utapelekwa na watu wa Kenya sijui wapi. Na Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya. Kenya sio Singapore. Na mimi niko na ndoto kuongeza ile orodha ya ndugu amezungumza hapa juu ya yale mambo tutarekebisha na kuhakikisha tunainua uchumi wa Kenya. Unaona nchi ya Dubai sasa imekuwa na shida. Dubai hakufikiki, kuna vita, mizinga, ingine natoka Iran, kwingine. Sisi tutaanzisha Dubai yetu Mombasa tukichukua mamlaka ya serikali. Hatutaita Dubai, lakini tutahakikisha tunabuni nafasi sawa ili kwamba Wakenya wasiwe kusema Dubai tulikuwa tukienda hakufikiki. Na sitaki inukuliwe kwamba ati ni jambo la kimiujiza. We are going to work hard, as was of course enunciated by the founding fathers of this nation. Kwa hivyo nyinyi sio watu wa kuuziwa uoga, watu wa Kiharu. Wakichukua, wakimgusa Riggy G, tutaenda for them. Si ni kweli? Asanteni, Mungu awabariki sana.
Haya, tuko na kuzo mwingine anaitwa Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo.
Goko Kahuro murauga atia? Kiharu murauga atia? Ateke. Ateke. Hebu nione one time, one time. Ay, ay, ay. Mumeamua. Sisi tuko hapa kwanza kuwapa hongera watu wa hapa Kahuro. Sisi tukisikia Kiharu tunakumbuka shujaa wetu Stanley Njindo Matiba. Si alitoka hapa kwenu? Na tunaambiwa Kahuro hapa ndio ilikuwa stronghold yake. Hapa ndio alianzisha siasa. Nyinyi ndio watu wa Matiba. Kweli si kweli? Matiba na Rubia kutoka hapa kwenu ndio walituletea ukombozi wa pili. Walishikana na viongozi wengine kina Masinde Muliro na Shikuku kutoka kule kwetu, kina Raila na kina Orengo, wakaleta katiba mpya hii. Leo tumekuja hapa kama Wakristu katika jimbo la ACK Mlima Kenya, katika parokia ya Kahuro, na tumekuja kuambia Bwana Ruto ile katiba Matiba alipigania inatupa uhuru kuja hapa kama Wakristo tushiriki na ninyi. Mmetukaribisha.
Inatupa ruhusa kwenda pahala popote Kenya bila kuzuiliwa na mtu yoyote. Ile katiba ya Rubia na Matiba inatupa ruhusa na uhuru wa fikra na usemi. Hiyo katiba ndio tunaambia Bwana Ruto, you have no powers kusomea makanisa ati kuzuia Riggy G ama Kalonzo ama Wamalwa kuja kwa kanisa la Kahuro ACK. Pili, tumesikia Bwana Ruto ameamua sasa siasa yake ni ya matusi. Leo tunamwambia Bwana Ruto, hatuna shida na matusi yako. Sisi hatutashiriki kwa siasa ya matusi. Unaweza tutusi vile unataka, lakini kile hatutakubali, hayo matusi sasa yamekuja kuwa vitisho. Ametoka kwa matusi, ameingia kwa vitisho. There is where we draw the line, Bwana Ruto. Hatutakubali siasa ya vitisho. Bwana Aaron Cheruiyot, seneta wako kule Kericho, eti anaanza kutisha Riggy G, ati wewe Riggy G tunakukujia, ati tutakushika tukuweka korokoroni. Leo tukiwa Mlima Kenya, tuko hapa kuambia Bwana Ruto, tumekuja kwa Stanley Njindo Matiba. Tunajua yale mlifanyia Matiba. Mulishika Matiba, mkamweka korokoroni, mkamfanyia mambo, sijui ni shindani gani mlimpiga kule korokoroni. Matiba never recovered until the day tulikuja kumzika. Hatutakubali ninyi mjaribu kuguza huyu Riggy G, mkiguza Gachagua mmeguza Kenya yote. Watu wa mlima huu, ninyi mnakumbuka Mwai wa Kibaki alikuwa na rafiki anaitwa Wamalwa Kijana, mnakumbuka? Kibaki na Wamalwa walishikana wakaunda serikali. Muhula wa kwanza akawa vice president wake. Muhula wa pili 2007 tulipokuwa na shida, watu wetu wakauawa kule Rift Valley, kukawa na mambo ya 41 against 1 ikitarget watu wa mlima, mnakumbuka ama mmesahau jamani? Huyu Kalonzo alishika Kibaki mkono na tukaunda serikali mara ya pili, mnakumbuka? Kalonzo akawa makamu wake. Leo tuko hapa kuambia watu wa mlima, ninyi ni mashujaa kama Matiba, kama Rubia, mlituletea uhuru wa pili, msikubali muuziwe uoga. Pili, msikubali kiongozi wa mlima Riggy G, huyu jamaa atembee peke yake. Mpe viongozi mashujaa watakaomshika mkono, wamzingire Kasongo asimfikie. Sawa sawa. Mimi na huyu Kalonzo na tuko na viongozi wengine muungano wetu, tumesema Riggy G will not walk alone, tutatembea naye hadi mwisho, tuunde serikali. Mtatuunga mkono kuunda hiyo serikali? Lazima muongeze hapa registration, sawa sawa. Hapa kwenu kuna maGen Z, MaGen Z mko kadi? Mimi niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione maGen Z mnaosema mko kadi. Sasa maGen Z, nasikia Kasongo anatafuta vijana, eti analeta kitu inaitwa Nyota. Ati hiyo Nyota, akileta pesa ya Nyota, nyote mpe kura zenu. Nataka niwaambie pesa ya Nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo pesa ni ya Wakenya, ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia, tutalipa sisi. Kwa hivyo tunamwambia Bwana Ruto, hata alete nyota, yeye bado ni one. Hata akuja na mwezi, Ruto bado ni one. Hata akuja na jua, Ruto bado ni one. Tutasimama pamoja, tutatembea pamoja, tutafuata mkondo ule wa Kibaki na Wamalwa na Kalonzo. Wakikuyu mnasema Ruiru shoke mkaro. Tuchukue huo mkondo.